Kwa hivyo tuanze nahau na misemo. Nahau ni kauli ambazo huundwa kwa kitenzi na nomino. Na nahau zikiundwa kwa kitenzi na nomino huwa na ile maana fiche, si ile ya kijuujuu. Ikilinganishwa na misemo ambazo ni semi ambazo hufumbata ukweli fulani wa maisha, huonyesha ukweli fulani wa maisha. Kwa mfano ukisema mtu ni watu, huo ni msemo kwa sababu unakuonyesha ukweli wa maisha. Kwa hivyo ukitofautisha hizo mbili utaweza kufaidika, kwa sababu tayari ukiambiwa lazima nahau iwe na nini, imeundwa kwa kitenzi na nini na nomino. Na tuangalie nahau ya kwanza, kurasa wa 3. Umeambiwa ndio sasa asitutilie podo hapa tena. Asitutilie podo, ukurasa wa 3. Tusome.
Ndiyo sasa asitutilie podo hapa tena.
Kwa hivyo asitulie podo ni pale ni kusaidia, ni kuwasaidia. Kwa hivyo Yona ametumia nahau hii kusisitiza umuhimu wa neema kuwasaidia. Pili, kuna wakakupiga vijembe, ukurasa wa 3, tusome.
Lau sivyo wangekuwa wameshakubandika jina, wakakupiga vijembe na kukusema pasi mwenyewe kutambua.
Kwa hivyo wakakupiga vijembe huwa maana ya wangemsema. Kwa hivyo hapa Sara ndiye anatumia nahau hii kuonyesha kuwa kwamba wazee wangemsema vibaya Yona. Ya tatu ni wakabaki vinywa wazi, ukurasa wa 8, tusome. Tumevuka. Ambaye muda huu wote ameshika tama, ukurasa wa 7.
Ambaye muda
Tuanze hapo, tuanze husika pale juu.
Lakini mama, si wana watoto? Au ndio unasema watoto hawa si wao? Damu yao hiyo, lakini wameiona baada ya hodari wa kusema kuwabandika hili na lile. Vipi hivyo? Yaani wamesemwa mengi siku nyingi kama ilivyo ada katika jamii nyingi za Kiafrika. Anaketi asiyejua safari ya Sara na Yona akielezwa huiona kama filamu. Kwa ufupi, Yona alifunga uchumba na Sara na hatimaye wakaoana na kuishi vizuri, ila milango ya baraka ya watoto ikakawia kufunguka. Tulivyo Waafrika, ikawa kuna waliojua tatizo kuliko wenye tatizo. Kazi ikawa ni kuwasema, wakalaumiwa na kusutwa. Watu wakanong'ona na kusema faraghani. Haikuwa rahisi kwao, kimya. Lakini hatimaye Mungu akaridhia wakati wake aliouona bora. Vilaika vyao hivyo vikaja kujaliwa kuwa watu wazima, na kama kuvifidia vikapewa fikra pevu na bongo za sumaku, ambaye muda huu wote ameshika tama. Kweli mwanadamu hulitaka lake nyuma.
Nani alikuwa ameshika tama? Ni Kiwa, si ndio? Kwa hivyo kushika tama ni kuhuzunika, alikuwa anaonyesha huzuni. Anahuzunika kwa sababu ya hali ya ile familia ya nani? Ya Yona na Sara. Ukurasa wa 8 kuna wakabaki vinywa wazi, yani wanabaki kushangaa na kuduaa. Tusome ukurasa huo wa 8.
Kusema walisema, lakini nilivyosema Mungu hamwachi mja wake. Aliitikia sala zao kwa wakati aliouona bora. Wajuaji wakabaki vinywa wazi.
Maji yamezidi unga, ukurasa 11. Yaani kuonyesha mambo yameharibika. Ukurasa 11.
Anza hapo katikati ndio ujue kwa nini maji yamezidi unga.
Nyumbani kwake Sara, jikoni. Dina anahangaika na jiko huku Sara ameketi akiwa amejikunyata kwenye kibao. Anaonja mchuzi. Huu tayari dadangu. Heri uwe tayari akaandaliwe. Maswali yake mengi yananitia presha. Mara mbona? Sasa yatakoma. Uliponiita nilijua umeshinikizwa kweli. Ninashukuru kuwa ulinisikiza niliposhtakia kwako. Wanawake ni kufaana. Ninajua nimekupangaza mzigo wangu. Bila wewe sijui maskini mwenzio ningeyafanya vipi. Maji yangezidi unga ningebaki kuchekwa.
Vizuri. Maji yangezidi unga hapa ni kuonyesha unyonge wa Sara. Kwa hivyo anaonyesha alikuwa ameharibikiwa kwa nini? Si umesoma? Eh? Kwa sababu ya maradhi. Vizuri. Haya, ukurasa 14 kuna hawawezi hata kusaidia kupiga makasia chombo kinachopungukiwa upepo. Ukurasa wa 14 tusome.
Wanaume wetu hawa hawawezi hata kusaidia kupiga makasia chombo kinapopungukiwa upepo.
Hapa ni kuonyesha kuwa wanaume hawawezi kusaidia kukabiliana na matatizo. Kurasa vile vile wa 14 unaona unajivulia nguo. Yaani ni pale unajiaibisha, yaani mwanamke akijulikana anasaidiwa na mumewe jikoni. Inaonyesha kuwa yeye ndiye amemdhibiti mumewe, yaani anajiaibisha yeye mwanamke. Kurasa 14 tusome.
Hata akifanya atafanya adabu. Kwa maana si mazoea. Mazoea hujenga wepesi wa jambo. Sijui tufanye nini. Utafanya nini mwenzangu? Dunia ikijua anakusaidia jikoni itasema unashusha hadhi yake, na kwa mizani ya jamii utakuwa unajivulia nguo.
Turudie huku ukitaja wahusika ni kina nani. Anza kutaja wahusika. Haya, tuanze.
Sara, kwa maana si mazoea. Mazoea hujenga wepesi wa jambo. Dina, sijui tufanye nini. Sara, utafanya nini mwenzangu? Dunia ikijua anakusaidia jikoni itasema unashusha hadhi yake, na kwa mizani ya jamii utakuwa unajivulia nguo.
Kwa hivyo Sara ndiye anasema kuwa watu wakijua kuwa mumeo anakusaidia pale jikoni, yaani utakuwa wewe mwenyewe ndio umejiaibisha kwa sababu itaona kuwa ni kama umemdhibiti mumewe. Kurasa 17. Kurasa 17 kuna kukata tamaa. Si vizuri kukata tamaa. Kwa hivyo hapa Neema anamuhimiza mama yake kutopoteza tumaini ya jamii yao kupata maendeleo licha ya kuwa kuna ahadi za uongo za viongozi. Kurasa 17 tusome.
Neema, nyumbani kweli ni mbali na hapa, lakini hatuna budi. Kila zuri ulitakalo ni mpaka ufike hapa mjini. Kwetu maendeleo bado yanakuja kwa kudonda. Sara, kwa huzuni, wamesema tangu tukiwa watoto kwamba maendeleo yaja hadi tumekuwa watu wazima, tukajaliwa watoto na hao watoto nao sasa wameenda zao, wala hamna kubwa lililofanyika. Kama lipo hilo kubwa ni hizo ahadi kubwa kubwa, hayaji wakati wa uhai wetu. Neema, mama usiseme hivyo, si vizuri kukata tamaa.
Kwa hivyo anamuhimiza asipoteze tumaini na jamii kupata maendeleo hata iwapo wale viongozi wanapeana ahadi za uongo. Kwa hivyo tuko Ya 9. Ama kweli yalikuwa majojo, hasa mpaka mwishowe kitumbua chetu kikaingia, hakikuingia tu mchanga, bali kilizidi kuchicha kila kukicha. Kutahamaki aliachwa amezamia tembo. Kwa hivyo tusome hapo
Sara, nyinyi watoto hamwelewi baba yenu. Ukiunga vizuri moja na moja utatambua kuwa baba yenu alijaribu, lakini hatimaye akasalimu amri, maana bahari nzima ilishamiri vishindo vya mawimbi. Ilimfanya kusahau kuwa Mwenyezi Mungu amemjaza na mengi. Mwanzo aliwataka nyinyi, na mlipoanza kuja akaona hana wa kumletea mkaza mwana. Kama desturi, watu nao wakawa wanazungumza. Maneno yao yakawa yanampenya polepole kama maji yanayoumega udongo, hata siku moja yakafanya genge. Ama kweli yalikuwa majojo hasa mpaka mwishowe kitumbua chetu hakikuingia tu mchanga, bali kilizidi kuchina kila kukicha. Mawazo yake yaliingia vuta nikuvute. Kutahamaki aliachwa amezamia tembo iliyomtia shemere. Kwa kutaka kukimbia kutiwa vinywani akaangukia sarakasi na vitimbi vya ulevi.
vizuri. Kwa hivyo hapa tunaambiwa nini? Hapa angalia, kuna kitumbua chetu hakikuingia tu mchanga, ina maana kuwa mambo yaliharibika. Na mambo yalipoharibika, kwa sababu walijifungua sasa wasichana pekee, tukaambiwa kuwa tembo ilimtia nani shemere? Yona shemere, kuonyesha kuwa ilimfanya mtumwa hivi kwamba ilimfanya mtumwa hivi kwamba yeye hawezi akajizuia kwenda kunywa ile pombe. Ina maana kuwa ndoa yao ilikuwa na matatizo mengi sana, kwa sababu mambo yaliwaharibikia. Aliomba apewe watoto, si ndio? Na wakati aliwapewa akapewa wasichana. Kwanza akapewa watoto, alikuwa anafikiria atapewa watoto, lakini akapata watoto. Na wakati amepata ni wasichana. Anahitaji mrithi. Sasa ndio ile pombe ikamtia shemere. Kwa hivyo hapo kuna mbili. Kisha kuna ya 10, alitelekeza mwenyewe akampiga kalamu. Kurasa 19 pale pale tu.
Ndiyo maana kazi ikaisha. Sara aliitekeleza mwenyewe, wakampiga kalamu.
Kwa hivyo wakampiga kalamu. Huyu nani anamwambia? Sara anamwambia Neema, si ndio? Wakampiga kalamu, alifutwa kazi kwa sababu yeye mwenyewe alipuuza nini? Kazi. Aliacha kuhudhuria kazi kikaida. 11, kuna maji yalipozidi unga izirani. Kurasa 20. Pia tusome wahusika hapo. Ukurasa 20.
Sara, pamoja na kero zake za mara kwa mara, nilijua kuwa watoto si nguo za kutungua. Ilibidi nijue namna ya kuishi na mlevi wangu, mpaka ikafikia tunarushiana mizaha kuhusu hili ambalo awali karibu litupoteze roho. Limeshawapoza mama. Ona sasa ulivyo. Kumbuka alivyoeleza daktari. Tatizo lako la moyo limesababishwa na vurumai hizo, kelele siku hadi siku, wakati mwingine matusi na kusimangwa, na maji yalipozidi unga jirani ikawa ngozi. Sasa ona hali yako mama, anatokwa na machozi.
Kwa hivyo maji yalipozidi unga ina maana kuwa mambo yalipozidi kuwa mabaya zaidi. Yeye Sara alianza kupigwa na nani? Yona, alianza kupigwa na Yona. Pia ukurasa wa 20 hutufanya kuwa macho katika safari. Endelea kusoma tu kutoka hapo umefika.
Sara, usilie mwanangu, ndivyo ilivyoandikwa. Usingenipata huu yamkini ungelila mwingine. Sasa tushukuru, maana Lakini kwa nini mama? Kwa nini iwe ni sisi? Kwa nini? Sara, mwanangu, usitake sana kuhoji alacho kuku. Atachafukwa roho umchukie kuku bure. Wala usitake kujua nyuki ametengeneza nini asali. Utaila. Maadamu yameshakuja, yapokee. Mtoto akinywea kiganja hakikati wala hatuulizi kwa nini. Ni maumbile, maumbile hayo, sawa na vidole, hayafanani, sawa na watoto wachezao bembea. Tumeicheza na tungali tunaicheza sehemu yetu kwa zamu. Haidhuru iwe ya pamba au chuma. Muhimu ni kwamba tumeshirikiana kusukumana kwenye bembea yetu ya maisha. Upo wakati inakuwa raha tele na upo wakati inakatika na kutubwaga. Hiyo ndiyo raha hasa ya maisha. Ni sawa na chombo kinachomenyana na mawimbi katika bahari. Hutufanya kuwa macho katika safari.
Kwa hivyo kuwa macho pale ni kuwa waangalifu. Twende ukurasa 23. Tunaambiwa adha ndiyo chanzo cha uvumbuzi. Yaani hapa ina maana kuwa matatizo yanayopomkumba mtu ndio anatafuta ile mikakati ya kujiboresha. Tusome ukurasa huo. Tuanze pale juu.
Neema. Kazi hizi nazo ni kama safari ya ahera. Mwisho wake hakuna mwenye habari nayo. Basi imekuwa mfano wa gurudumu kwenye gari la masafa marefu. Lenyewe hilo linasukumwa tu, linaviringishwa bila kupenda. Halina hiari wala mutiari. Kazi yake kumenyana na ardhi, si pa mvua, si pa jua. Haijalishi kama kuna miba au mawe. Kwake mwendo ni wajibu. Yaani hata likachomeka haliwezi kufumua moto. Ndivyo maisha yetu yalivyo. Tunaendeshwa kama tiara. Upepo unatupiga tukiwa hewani huku mshika kamba pale chini anaona raha kwa sisi kuyumbishwa yumbishwa. Ndiyo maisha hayo. Usipoyumbishwa unakaa mjinga. Huwezi kuvuta fikra. Adha, wanasema ndiyo chanzo cha uvumbuzi.
Kwa hivyo hapa Bella akimwambia msemo huu ana maana kuwa matatizo yanapomkumba mtu ndio anatafuta zile mbinu au anatafuta ile mikakati ya kujiboresha. Twende ukurasa 26, tuseme kuwa kubeli. Kuwa kubeli.
Bunju. Ipo siku utakuja kutambua kuwa samaki hukunjwa angali mbichi. Kimya. Masomo yake vipi? Neema. Hakufanya vibaya katika mtihani uliopita. Bunju. Kwa maana gani? Neema. Ana alama nzuri kuliko mtihani ule mwingine. Alishika nafasi gani? Neema. Ya 20. Bunju. Ya 20? Neema. Naam. Bunju. Alafu unadiriki kusema eti alifanya vizuri? Neema. Ndiyo. Alama. Bunju. Amekasirika. Eti alama. My foot. Kimya. Eti ameshuka nafasi darasani lakini akapandisha alama. Neema. Alama ndizo muhimu. Bunju. Afadhali angepunguza alama akapanda nafasi darasani. Lakini Bunju anamkatiza. Hamna cha lakini. Nimechoshwa na hizo hadithi za alama kupanda. Sizitaki tena mimi. Wewe hutaki kuona kama mwanao anazidi kupitwa na wenziwe? Kila tukilizungumzia hili unakuja na hadithi za alama. Heri Potelee pote. Huyu sasa ashakuwa mbumbumbu wa kutupwa, wala huoni kuwa mchele umeingia mchanga.
Kwa hivyo kuwa kubeli, ukurasa huo. Hapa kuwa kubeli unasema tu ana tabia njema, si ndio? Kwa hivyo Lemi hapa anasifiwa kuwa ni mwenye adabu. Tafadhali tufike pale, tutakamilisha baadaye.